Unawapa na Yanga nafasi, chochote kinaweza kutokea kulingana na Simba atakavyoicheza mechi ya leo. 50% naitazama kama mechi haina mwenyewe. Unajua mechi hii unapoikutanisha Simba na Yanga huwa haijalishi kwamba timu fulani ni imara sana na nyingine sio imara. Mpira hautoi record na history ya milele, na ndio maana tunaupenda kwamba leo chochote kinaweza kikabadilishwa, kwa sababu mfano wakati hicho wanakizungumzia huko Simba alivyotamba, kocha Kaze hakuwepo, leo yupo. Lakini wakati unazungumzia huko nyuma wachezaji 95% au 99% waliokuwa kipindi kile leo hawapo. Kwa Simba ni nyingine, inawezekana na Yanga ni nyingine. Kwa tunachotakiwa kuangalia ni leo.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye wakati mwingine wa Chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote. Leo ni time poa kabisa nakutana na brother wangu wa kuitwa Saleh Jembe, moja kati ya brother ambaye amekuwa ni chanzo kiaminifu kabisa cha taarifa za kisoka, zile taarifa ambazo zimekuwa zikihusu mpira wa miguu na michezo yote kwa ujumla. Amekuwa pia ni mtu ambaye amekuwa akitoa taarifa zake kwa usahihi. Nikaona leo nipite hapa nipige naye story mbili tatu ambazo na imani wewe pia utaenjoy kufahamu kile ambacho nitazungumza naye. Brother Saleh, uko poa ndugu yangu?
Mimi niko poa sana. Mambo vipi?
Anasaidia.
Mungu ni mwema, tunashukuru sana.
Utafuta sana ubize.
Bado tunakimbizana tena kama unavyojua. Yeah.
Labda tuanzie hapa. Fainali ya Mapinduzi Cup leo kule Zanzibar, Simba na Yanga. Sio mara ya kwanza Simba na Yanga kukutana kwenye mashindano ya Mapinduzi, lakini leo mechi hii ambayo wanakutana leo, mtazamo wako ni upi, lakini pia unaitazama vipi mechi hii?
50% naitazama kama mechi haina mwenyewe. Unajua mechi hii unapoikutanisha Simba na Yanga huwa haijalishi kwamba timu fulani ni imara sana na nyingine sio imara. Unajua hii ni dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kuchezwa Zanzibar. Simba na Yanga mara nyingi ni timu ambazo zikikutana kunakuwa kuna vitu vingi sana vinaingia ndani ya ule mpira wenyewe, kwa maana ya hofu ambayo inatengenezwa na pressure kubwa kutoka nje ya mashabiki, lakini hofu kwa wachezaji kuhofia kukosea, lakini hofu kwa mchezaji kuona kwamba alikosa na kadhalika na kadhalika. Lakini hii 50% nyingine inaipeleka kwenye ufundi, kwa maana unaiona Yanga ni timu ambayo mfumo wake unafanya kazi sana kwa maana ya defensive, lakini Simba bado ni timu ambayo iko wazi na inaweza kufunga mabao mengi. Hata ukiangalia idadi ya Simba ya kufunga mabao ni kubwa sana, lakini Yanga paka imekwenda fainali ndani ya dakika 90 wamefunga mabao mawili tu. Mechi ya kwanza 0-0 wameshinda 1-0, alafu wamekwenda kutoka sare ya bao 1-1, wameshindwa kwa penalty. Kwa maana yake lazima Simba wafanye kazi kubwa kuifungua defense ya Yanga kuhakikisha wanashinda. Angalia, hayupo Lamine Moro, hayuko Mwamnyeto, lakini bado Yanga imeendelea kuwa ngumu kwenye defense. Utajiuliza kwa nini? Ulikuwa unafikiri kwa sababu Mwamnyeto akiwepo na Bakari Nondo unasema hawa ndio wanasababisha, na Lamine Moro hawa ndio wanasababisha timu inakuwa na defense ngumu, lakini sasa hivi yuko Makapu na Ninja, unaona bado defense inaendelea kuwa ngumu vile vile. Maana yake mfumo wa Cedric Kaze kwenye defense unafanya kazi vizuri sana. Lakini Simba leo hayupo Sven, yupo Matola, lakini bado unaiona Simba bado ina uwezo mkubwa wa kutembea. Matola ameongeza spidi na timu ina uwezo wa kufunga mabao kwa wingi zaidi, na ndio imetuma mpaka sasa hivi imefunga mabao mengi kuliko timu yoyote, na ndio ina wachezaji wamefunga mabao mengi kuliko wachezaji wa timu nyingine zote. Kwa hiyo niseme itakuwa ni mechi ambayo itaamuliwa na nani atafanya vizuri kulingana na aina ya mfumo wake. Lakini mara nyingine mechi hizi unaweza kukuta Simba wakafanya vizuri katika mfumo wao, lakini Yanga wakafanya vizuri kwenye mfumo wao, ikawa shida kupata bao kwa sababu Yanga good on defensing na Simba wanakuwa good in attacking. Shida inakuja, wanasema kuna individual mistakes. Zikitokea hizi, kocha huwa hana uwezo wa kuzizuia, ndio zinaweza zikaamua matokeo. Kwa hiyo kama mifumo haitafanya kazi, individual mistakes zitakuja kuamua matokeo ya mchezo huo.
Kwa jumla mechi itakuwa ni ngumu.
Mechi lazima iwe ngumu kwa sababu Yanga wameimarika, hauwezi kuwalinganisha na walivyoanza ligi kuu Tanzania bara au msimu huu wa 2020-2021. Yanga wameimarika sasa hivi ni timu tayari ya ushindani, na unawaona mpaka sasa hivi hawajapoteza mchezo, unawaona mpaka sasa hivi wenyewe ndio viongozi wa ligi kuu Tanzania bara, unawaona wamekwenda fainali ya Mapinduzi pamoja na ubora wa Simba, maana yake Yanga watakuwa ni timu ambayo itawasumbua sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaweza kusema kwa kutabirika inategemea sana mifumo na wachezaji wataibeba vipi mifumo kuitekeleza kutokana na maelekezo ya makocha wao.
Naam.
Kuna tathmini inayosema kwamba mechi 3-4 ambazo Simba na Yanga wamekutana kwenye mashindano ya Mapinduzi, Yanga amekuwa akipoteza. Aidha mechi inakuwa ngumu dakika 90, lakini inaenda kwenye penalty, Yanga anapoteza kwa penalty au anafungwa goli moja kwenye dakika 90, lakini hakuwahi Yanga kuwa mshindi katika mechi za Mapinduzi anapokutana na Simba. Mechi ya leo labda Yanga kitu gani ambacho kinaweza kikavunja huo mwiko ambao amekuwa akiushindwa?
Unajua raha ya mpira hautoi record na history ya milele, na ndio maana tunaupenda kwamba leo chochote kinaweza kikabadilishwa, kwa sababu mfano wakati hicho wanakizungumzia huko Simba alivyotamba, kocha Kaze hakuwepo, leo yupo. Lakini wakati unazungumzia huko nyuma wachezaji 95% au 99% waliokuwa kipindi kile leo hawapo. Kwa Simba ni nyingine, inawezekana na Yanga ni nyingine. Kwa tunachotakiwa kuangalia ni leo mechi itakuwaje kiufundi kama ambavyo nimeizungumzia. Kwa bado unawapa na Yanga nafasi, chochote kinaweza kutokea kulingana na Simba atakavyoicheza mechi ya leo. Yeah.
Tunamaliza Mapinduzi, tunarudi kuendelea na Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wawakilishi kwenye mashindano ya kimataifa nao wataendelea na mechi zao. Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambayo sasa hivi tunaona tupo katika dirisha dogo la usajili. Tathmini yako kwa mzunguko wa kwanza ambao kuna baadhi ya timu zimebakisha mechi lakini timu zingine zimemaliza mzunguko. Mzunguko wa kwanza umekuonyesha kitu gani na timu gani ambao kwa maono yako unaona kwamba yes, imeonyesha kwamba kwa hii first half tunasema ligi kuu anaweza akawa ni bingwa wa raundi ya kwanza?
Kama ungesema unampa bingwa raundi ya kwanza, maana yake sasa hivi kuna ugumu. Mwanzo tulikuwa tunamtabiria ni Yanga, lakini Simba kwa michezo yake yote iliyobaki ya viporo, kama akishinda maana yake ndio anakuwa anaongoza. Tunaweza tukasema yeye ndio atakuwa ni bingwa kama ni mzunguko wa kwanza. Lakini bado Yanga wamekuwa ni bora na tuseme wamekuwa wametu surprise wote kuliko tulivyokuwa tukitarajia, kwa sababu unajua walimaliza msimu wakafanya mabadiliko ya wachezaji zaidi ya 10. Hiki kilikuwa ni kitu Waingereza wanasema very awkward. Hauwezi ukatarajia kuona timu inafanya mabadiliko makubwa namna ile. Na mimi nilikuwa ni kati ya watu niliotabiri kwamba sidhani kama Yanga watakuwa na nafasi ya kufanya vizuri hasa katika mzunguko wa kwanza. Lakini nimsifie sana kocha Zlatko Krmpotić, ingawa Yanga walimfukuza akiwa na mechi 5, alikuwa ameshinda 4 sare 1. Ameondoka akiwa ameitengeneza Yanga kwenye defense ambayo ni imara mpaka sasa hivi haijapoteza. Amekuja Cedric Kaze naye ameonekana ni type yake ile ile, inafanana sana na Krmpotić. Ameendeleza mpaka leo Yanga haijapoteza. Nafikiri mpaka sasa ni ya pili kwa maana ya timu ya defense ngumu baada ya Simba, ambao Simba ikicheza mechi zote huenda labda ikafungwa mabao mawili tena au matatu ikaifikia Yanga vile vile au ikawa chini ya Yanga. Kwa hiyo Yanga imekuwa ni timu ambayo imetu surprise, na unaweza ukasema ukiipa nafasi ya kuchukua ubingwa, Simba kama mabingwa watetezi watatuonyesha baada ya zile mechi zao mbili kwamba wana hiyo nafasi. Lakini Yanga mpaka sasa hivi katika timu ambayo haikutarajiwa ndio inaongoza kwa maana ya sema nani atakuwa bingwa. Azam walianza vizuri mechi 8 za mwanzo, wamekwenda kuyumba, wamepotea sana. Hatutarajii kuiona Ruvu Shooting inachukua ubingwa, lazima tuwe wa kweli, hata na wao wanatafuta position nzuri. Kwa maana mimi naweza nikasema mpaka sasa hivi kwa mwendo unaokwenda, Simba na Yanga wao ndio wana nafasi ya kugombea huu ubingwa. Itakuwaje? Inategemea karata zao watakaozicheza baada ya kurudi katika ligi kuu bara. Kimoja tu Simba kinaweza kuwa kinawasumbua. Ukiangalia ratiba yao ya Champions League, timu wanazokwenda kukutana nazo, nafikiri wasipokuwa makini wanaweza kujikuta wanapoteza concentration ya ligi kuu Tanzania bara na advantage ikawa kwa Yanga. Yeah.
Hapo turudi kwenye, umegusia hapo kwenye group stage ya Simba ya CAF Champions League. Simba kwenye group stage za CAF Champions League yupo na AS Vita na Al Ahly, timu ambazo wamekutana nazo miaka miwili nyuma. Labda Simba hii ambayo unaiona sasa hivi na wale AS Vita, Al Ahly ambao walikutana nao, Simba kuna namna yote ambayo anatakiwa afanye ambayo hakuifanya labda miaka miwili iliyopita kwenda kuwa bora zaidi kwenye group stage za sasa hivi?
Ni hesabu. Unajua Simba msimu uliopita walifuzu kwa kushinda mechi zote za nyumbani, halafu wakapoteza mechi zote za nje. Mechi za nje, mechi tatu walifungwa mabao 13. Mabao 13 kama sijakosea, walipoteza na Saoura, walipoteza 5-5 na Ahli na AS Vita. Ukiangalia Simba sasa hivi wanachotakiwa kwanza ni kushinda mechi zote ya nyumbani kama hesabu waliokuwa nao katika msimu ule ambao walifuzu. Lakini cha pili angalau kupata hata pointi 2 tu za ugenini, kama watapata sare Sudan au watapata sare Misri au watapata sare Kongo, basi utakuwa na nafasi ya kusonga mbele. Lakini ukiangalia watu, mimi nimeona hata wanaizungumzia hizi mechi, wanawaangalia AS Vita lakini wanawaangalia Al Ahly. Hakuna anayezungumzia Al Merrikh. Merrikh ni moja ya timu kubwa Afrika, sio Sudani tu, sababu wao na Al Hilal ndio Simba na Yanga wakitokea katika sehemu moja pale Khartoum inaitwa Omdurman. Kwa hiyo Simba yuko katika grupu gumu sana kwa mara nyingine tena. Anawezaje kwenda? Kuna ugumu unaongezeka. Kwa nini? Wote wameshamuona. Unajua AS Vita wana Kwenye ile group wakiwa na kidonda kwamba alikuwa kwenye group pamoja na Simba, Simba wakawaacha wao wakaenda na Al Ahly. Katika hali ya kawaida Vita wao wanaamini ni wakubwa kuliko Simba na wao ni uhalisia. Sasa watakubali na msimu huu kwamba Simba wavuke tena wawaache wao? Kwa lazima watakuwa na plani nyingi kubwa ikizingatiwa na makocha, kocha kama kocha wao unaona ni mkubwa ambaye anafundisha timu ya taifa Ibenge na anafundisha timu ya Vita. Lakini unaona Al Merrikh ni timu ambayo inataka kurudi kwenye ule ukubwa wao wanaotaka kushiriki mara nyingi michuano ya Afrika na kufika mbali. Ni matajiri, lazima watakuwa wamejipanga na kutaka kufanya vizuri. Unaona ni mzigo mwingine kwa Simba, lakini Al Ahly ile ambayo Simba walienda nayo hii ya sasa hivi imeimarika kuliko ile baada ya kuwa wamebadilisha, wamefanya usajili na kadhalika. Kwa hiyo unaenda kuona Simba sasa hivi mzigo utakao kutana nao utakuwa ni mkubwa zaidi. Wamejipanga vipi? Ni hesabu kuhakikisha mechi za nyumbani pointi 9 zote wanapata, halafu waanze kuibia pointi zile za ugenini. Angalau wakipata 2 kufikisha pointi 11 watakuwa wamejihakikishia kufuzu. Hii haiwezi kuwa rahisi kwa sababu kwa wakati mmoja Simba wanashiriki michuano mitatu: kombe la shirikisho hapa nyumbani, ligi kuu ambayo wana pressure Yanga kwa sababu wameimarika wako vizuri, lakini wanakwenda kukutana wale vigogo. Ni inahitaji utulivu wa hali ya juu na kuhakikisha kikosi kinatulia. Kitatulia vipi? Nafikiri sasa hapa ni aina ya upangaji wa kocha kuangalia mechi hii inacheza na nani, mechi hii inacheza na nani, kwa sababu kwa mwendo huu lazima kutakuwa na majeruhi kadhaa kutokana na ugumu wa mechi zenyewe. Yeah.
Kutokana na wakati, labda ni kidonda kwa Simba kuachana na Sven kwa sasa.
Haikuwa vizuri. Bahati mbaya ni kwamba Simba hawakuwa wameamua wao, ilikuwa tayari karate iko mkononi kwa Sven ambaye ameamua kuondoka, na unajua kumekuwa na taarifa nyingi ambazo si rasmi, nyingine zikielezwa ni mambo ya familia, mke wake Masi kutaka awe Tanzania, mwingine anasema kadhalika, na hivi sasa Sven mwenyewe hajaweza kusema wazi zaidi ya kusema ilikuwa ni mambo ya kifamilia, hatujui chochote, na amekiri mwenyewe kwamba Simba walimbembeleza kwa sababu Simba kutafuta kocha mpya katika kipindi hiki kuna ugumu kocha aje aweze kukopa, aweze kwenda na timu, ingawa atawakuta kina Matola na wengine wataweza kumsaidia, lakini hatuwezi kujua mpira ndio jinsi ulivyo. Unaweza ukashangaa kocha akataka kuja saa zingine akaweza kuelewana vizuri na Matola, akaelewana vizuri na wachezaji, akawa na mfumo ambao utarahisisha kazi ya wachezaji wakaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona nani atakuja, lakini kocha kuondoka sasa hivi pia haikuwa nzuri sana kwa Simba. Yeah.
Joshe brother, tumalizie kwenye hili ligi kuu ya Tanzania bara. Ukitaja wachezaji wazawa, nataka niguse kwenye engo ya striker. Jina la John Bocco limekuwa ndo jina ambalo limekuwa likitajwa. Kwa nini kumekuwa na uchache wa wachezaji wazawa wa Tanzania kwenye ligi kuu wanaotajika ma striker?
Kwanza unajua striking inatengenezwa sana na kipaji ambacho ulichopewa na Mwenyezi Mungu, lakini unawezekana ukawa na kipaji sio kikubwa sana. Kuna mambo mawili, determination, ile hali ya kujituma, kujisukuma, lakini tatu, inatengenezwa na nidhamu ambayo ndio inachukua nafasi kubwa sana. Lazima uwe na nidhamu. Kama hauna nidhamu manake hauwezi ukaifanya kazi yako vizuri. Lakini mwisho ni swala la unasema commitment. Huyu mtu anataka kufanya hivi, huyu mtu anataka kushinda, huyu mtu anataka kutekeleza mtu. Sasa John Raphael Bocco amekuwa ni kati ya watu ambaye anataka au ana hivi vitu. Ni yule mtu anataka kujiongeza, kujiongezea, kufanikisha na hapendi kushindwa. Wachezaji wengi wa Tanzania, sio kwamba hatuna talented strikers, tunao, lakini wengi ni wale ambao baada ya muda mfupi tu wanashindwa kuonyesha kile walichonacho. Nataka kutolea mfano ya wachezaji wengi tu. Labda tuchukulie mfano, unaona kama Ditram Nchimbi akiwa kwenye timu ndogo alikuwa anaonyesha kwamba ana uwezo wa kufunga, akakutana na Yanga akafunga mabao matatu hat-trick, alivyopelekwa pale ikashindikana sana. Sasa hivi unaona anacheza winga. Mimi kwangu akicheza winga ni kati ya watu wanaweza kuforce na kufanya vizuri, lakini pale katikati kuna shida. Tulikuwa tunakumbuka na Salamba alianza kufanya vizuri, ukasema huyu ndio mrithi wa Bocco, kapelekwa Simba pale kashindwa kufanya vizuri, hata kwenye timu nyingine hizi kashindwa kufanya vizuri, na wengine wengine wa aina hiyo. Hii nafikiri ni deni kwao wao, wanatakiwa waonyeshe hiyo striking kwamba mimi nataka kufanya kitu kizuri, mimi nataka kufanikiwa, lakini pia wao wana uvumilivu.